Jambo jambo wa patriote, jambo wazalendo. Natuma audio hii ikwe partage mu groupe zote za wapatriote, na hii audio sijaituma kwa niaba ya communauté ya Kifulero ama communauté ya Kibembe, nimeituma kwa niaba ya viongozi wa kizalendo wenye wanatoka mu communauté ya Wabembe na wale wanatoka mu communauté ya Kifulero. Sisi tulipambana sana kuzuia Uvira isianguke, lakini walioangusha Uvira ni watoto wa Uvira, kwa sababu waliokuwa wakishikwa wakilipua mabomu Sange, Ruvungi mpaka Uvira ndani ni watoto ya Uvira. Ikafanya wazalendo wakose mwelekeo, Uvira ikaanguka. Wakati Uvira ilianguka, makundi yote 52 ya Uvira balikimbilia tarafani Fizi, walienda kupiga magoti kwa mbeba maono General Amuri Yakutumba William. Mimi mweniko hapa mie King nilimwambia Yakutumba, nikaambia mzee, hao watu wanakuja kukupigia magoti na kukuomba msamaha, mutengeneze, mupiganishe inchi, banakuja kufanya msamaha ya unafiki kwa sababu wanakosa kwa kuenda. Ungewafukuza ubaambie baende wapiganie kwabo, baache kujifanya banakuja kuomba msamaha hapo Makobola. Mzee alisema kwamba watoto ni watoto na wakishakosea hatuwezi tukahesabu makosa yao. Vile wameomba msamaha na kujua walipokosea ni wapi, Bwana Kinge acha wakuje tufanye kazi pamoja. Nakumbuka mzee akipata hii audio yangu atakumbuka maneno yangu nilimwambiaka. Baada ya hapo bakaanza vita pale pale Uvira, kupiganisha adui, kupiganisha adui. Adui akaona wameperde watu wengi wamekufa na hakuna mwelekeo wa kuchukua zile maeneo. Adui akatoka Uvira. Wakati adui alitoka Uvira, mimi King nilisema tena, nikaambia watu hatutaki ile hali ambayo ilikuwa Uvira ya Wabembe, Bafulero, hivi na hivi, hivi na hivi. Hapana, mupange mipango ya kugombola mingine mingine. Baada ya hapo nilisikia audio ya James Feka Adui anaambia makundi yote ya wazalendo kama ambaye anapenda msaada ya minisio, chakula, nini na nini, aende kwa mzee Amuri, ndo mwenye alipewa coordination ya uzalendo. Haikupita wiki, James ndo huyo tena akasimama akatuma audio akasema kama kiongozi mwenye ako na asimamia operation na coordinateur ni Ngoma Mzito, sio Yakutumba. Pale pale nikapigia mzee Amuri simu nikamwambia, mzee, unakumbuka maneno niliyokuambia wakati uko Makobola, zile kundi 52 za Kifulero zinakuja kukuomba msamaha na ukaamua kuwasamea na kuwapresente kujeshi la serikali ambayo lilikuja wale waibu na kusema hawa pia ni wazalendo wenzetu. Kama ile wakati maibu walikuja na ungesema kwamba hawa sio wazalendo walali, nategemea mzee, wale watu wangekuwa desarme wote na wasingekuwa na tusumbua hivi. Lakini mzee alisema hapana, ni wapatriote, walijua makosa yao, tuwasamee, hata ni wapresente kwa waibu, tufanye nao kazi pamoja. Leo hivi Ngoma Mzito alishaingiza siasa ya kuanza hamasisha makundi yote ya Kifulero bakuwe na uongozi wao ili wapate kazi kama coordination. Kitu nitakwambia ndugu Ngoma Mzito na Wafulero wengine ambao wako wazalendo, sio Wafulero wa raia, wazalendo, mnajidanganya bure. Pale kwenye mulienda kuomba msamaha na mzee akawatetea kuserikali na kuwaambia makosa yetu mlifanya, msamewe, mfanye kazi pamoja na serikali. Leo mkipima tena kuzusha ile kitu ya kusema sisi wa huku na wale wa kule, force ambayo mzee Yakutumba ako nayo kwa sasa sio ya wale wazalendo ambao mnaona alikuwa nao. Leo mzee Amuri Yakutumba ako na uwezo wa kuambia waibu piga ile kundi. Yeye mwenyewe ndio maana alifanya mkutano na akasema kwamba Kundi lolote litafanya vurugo alitapigwa na CNPSC, bali litapigwa na serikali, na ambaye atatoa ordre ya kupiga ile kundi ambayo itatoa jeuri ni yeye ndo ataambia wale waibu, pigeni ile kundi ni wabajambazi. Kwa hiyo mzee, leo nakuomba, mimi nakuomba, mimi najua hii audio yangu utaipata kwa muda mfupi tu hivi, nakuomba uamuru maibu bapige zile kundi zote ambazo zinapenda kujinua kutokufata ordre yako. Zile kundi zote ambia maibu, ambia FARDC bazipige zote kama walivyopiga zile kundi zilikuwa zinaweka mabariere kule kuma milima ya Fizi na Mwenga. Kwanza leo lenefu, mzee andika barua, ambia aibu kundi lolote ambalo sitawaambia ni kundi langu, msambaratishe, ni wa AFC. Kwa ile kundi lolote ambalo litasimama leo kuanza politiki tena ya kutenganisha wazalendo baada ya kuingia Uvira, mzee Amuri, amuru ibu iwapige, amuru ibu iwapige. Uache kukunja kunja watu kama liai, kwa sababu naona mzee unapenda kubembeleza sana ile hali ya upasteri ambayo uko nayo, unapenda kuitumikia mpaka kijeshi, lakini sisi wenye wako tuko nyuma yako hatupendi hiyo hali, kwa sababu leo ukiangalia politiki ambayo inaendelea Uvira ni politiki ya kuchukua masifa. Sisi hatuwezi kuwa nyuma ya wafulani, sisi hatuwezi kuwa nyuma ya wafulani. Sasa tunakuomba mzee, wewe ndo uko na sauti ya kuambia serikali kwamba hawa ni maadui na hawa ni wananchi wa serikali. Nyoosha mkono wako, ambia serikali hawa, ili kundi hata kama linajiita ni wazalendo, piga wale watu, hawana mipango mizuri ya kugomboa nchi. Najua sauti yako moya tu, hiyo vifaro yote ambayo ilikuta Makobola itageukia wale watu, na hatupendi utume vijana wetu wa Kibembe waende wafanye vita na zile kundi ambazo zinapenda kujibagua leo. Leo James Fyeka Adui amegeuza kauli baada ya kuona wameshafika Uvira, anageuza kauli, anataka kusema kwamba komanda de operation wabo ni Ngoma Mzito. Mlikimbilia Fizi, hakukuwa matatizo ya Wabembe na Wafulero. Me wakati Uvira ilikuwa libere, mnaanza zile politiki. Mzee Amuri, ni mimi Kingi niko nasema, Mzee Amuri ambia Ibu na FARDC zile kundi ambazo zinajitaka kujitengesha na wewe kidogo tu, amuru FARDC ibapige, amuru FARDC ibapige, kwa sababu tuishajua kinachoendelea pale Uvira ni kitu fulani. Kama leo vita inaendelea kumilima, tunajua chanzo ya wale wanafanya vile vita na kupiga adui ni wanani, na kuko wale ambao waliangusha Uvira banaanza tena kufanya mambo yao ya kikabila ya kupenda kuangusha tena Uvira. Na message yangu ya mwisho, Fizi haitaangukaka na haitawahi kuanguka, lakini Uvira ikianguka, Wafulero musiingize makundi yenu mutarafa la Fizi, mubakie muuvira. Kama ni kujisalimisha ku AFC mujisalimishe, kwa sababu siasa ambayo muko nayo ni siasa ya kupenda tena kuangusha Uvira, lakini mujue kwetu amutainda, kwetu amutaingia. Kwa hii politiki mnajiingiza ndani, mtarafa la Fizi amutaingia, na mukiingia tutaamuru ibu ibapige, kwa sababu mwe mulianza mapolitiki za mubaya mutarafa yenu. Wakati Uvira inaanguka, mulikuja kuomba msamaha sana, mukajifanya walokole, mukajifanya mumeutulia, kumbe ilikuwa njia mojawapo ya kutafuta njia ya kuangusha Fizi. Lakini maibu walikuya wakajikusanya na mzee pamoja, mukaona hamuna nguvu ya kutimiza mipango yenu, mkakuja kuomba msamaha. Leo mimi natuma audio hii ikuwe partage mu groupe zote. Mzee Amuri ya Kutumba, groupe yote ya wazalendo yenye haiko nafata ordre yako, wewe ndo sauti ya serikali kwa sasa upande wa wazalendo. Toa amri, toa amri, toa amri, bapigwe, bakwe desarme, basambaratike. Ba James Adui, ba Mishaki balifika kambi ya Burundi. James Fyeka Adui, Mishaki, Kamama baliingia mkambi ya Burundi wakati Uvira ilianguka, balivuka na boti ndo wakaegesha Kikongo nani kule Makobola, Baliegesha na boti Makobola, lakini wakati vita iliingia Uvira, James Kamama Fyeka nani, Fyeka, nani huyu Fyeka adui wenu na huyu kama ndo anaitwa nani huyu, balivuka mpaka Burundi ku frontiere, bakaingia wakimbizi pale Burundi. Baada ya hapo wakapanda boti wakarudia Fizi kwa njia ya maji. Sasa leo mumeanza politiki ya kuanza kuorganize kujiendesha kama nyinyi mko na coordination yenu, hamutakuwa chini ya uongozi wa mzee Amuri. Sisi hatuna besoin ya uongozi, tuko na besoin ya kumaliza vita ya Wanyarwanda, kwa sababu hiyo makundi 52 yenye muko nayo mnashindwa kugombola mulima yenu ya Mulenge. Leo tena munaanza mapolitiki ya kutaka kuleta vurugo kati ya nyinyi na kundi la mzee Amuri. Mzee Amuri amuru FARDC, amuru aibu bapige bule makundi bote ambavyo mutajifanya abutasikia kauli yako. Asante sana, malizia hapo, mupartage audio magrupe zote, na nimeituma kwa mzee Amuri, ufanye vyenye mimi nakwambia mzee. Hatutaendelea kufanya kijeshi na upastere tuvichange pamoja. Kuwa mwanajeshi, toa amri kwa FARDC, piga ile kundi ni batrete, piga ile kundi ni batrete. Asante sana.